Weka rangi na kuweka furniture ndani. Sasa mligawa awamu ya pili kwa mgawanyo, awamu mbili kwa mgawanyo upi?
Kwa mkataba ni kwamba anatukabidhi mwezi wa 5.
Sasa usituambie awamu mbili.
Kwa mkataba anatukabidhi mwezi wa 5.
Wewe tuambie jengo hili kufikia mwezi wa 5 amefanya nini? Ndio mkataba. Sawa? Na walieleza nini kufika mwezi wa 5? Yaani kulikuwepo kuna nini mpaka jengo, fedha ipo, kila kitu kipo, kwa nini ifike mwezi wa 5?
Baada ya kuwa tumefunga ule mkataba, sasa hatukujua mambo ya changamoto zingine. Mfano hapa unakuta mfumo wa utoaji wa pesa. Nafikiri ndivyo walivyoangalia kwamba unaenda unasuasua mfumo ule wa pesa hata wazabuni kuwalipa ili twende kuna kasi. Mfano hii awamu tumekuja kulipa mwezi wa 12, lakini tuliomba mwezi wa 9. Ndio mfumo wa mwezi wa 12 ukaitika tukawalipa wazabuni.
Kwa changamoto ni kuchelewa kwa malipo.
Unaona?
Lakini mwenyekiti, ukiomba wewe, ukiomba unafuatiliaje malipo? Anayefuatilia ni wewe, ni mtendaji?
Malipo tukishaomba baadaye tunakuwa tunafuatilia sisi, tunaenda kwa mratibu wa mradi tunamuuliza vipi, mbona fundi nani mzabuni hajalipwa? Wanasema bado mfumo haujawa sahihi. Lakini ulivyokubali mfumo basi wakawa amelipwa, akaingiziwa pesa kwenye akaunti.
Mmefunga mkataba na mkandarasi, contract,
Ni ujenzi. Tumefunga mkataba na fundi.
lakini maelekezo ni force account.
Hapana. Force account.
Ndio majibu tunayohitaji. Kwa nini hatuende na mfumo wa force account? Tunadhani tuna changamoto gani kwenye mfumo wa force account? Kwa sababu maelekezo ya fedha ni force account. Zikifika mnabadilisha, mnachukua contract kwa wakandarasi. Mnadhani kwenye force account kuna changamoto gani? Kwa sababu mungetumia utaratibu wa force account, leo tungekuwa tunaona kwamba fundi ana mkataba wake kama fundi, lakini vifaa mmenunua kwa njia gani na mnalipa kwa njia gani?
Ndio,
Sasa tuone kama ni force account, mnapoainisha yale malipo, yule mzabuni wa ku supply vifaa mnamuainisha kama mzabuni au vyote anabeba mtu mmoja fundi?
lakini inategemea kwa sababu tunavyoenda kufanya quotation, wengi wanakataa kazi za Tasafu kwa madai kwamba Tasafu ni wasumbufu, wanachelewesha malipo. Kwa hiyo ukimpata mmoja huyo huyo inabidi wakati mwingine umshikilie anayekubali.
Anayekubaliana na ule wa
Kwa hiyo tunakuwa
Lakini kiufupi kwa jengo letu sio kwamba ni fundi nani mzabuni mmoja aliye supply vifaa. Hapana, tuna zabuni tofauti.
Baada ya kupata nani malipo yote hayo zitakazo baki wa kujengea fence kati ya milioni 156.
Fence hapa na ile host ile ya pili.
Sawa. Ongea.
Huyu
Tukubaliana watu wazee, si ndio? Na vitanda vyake humu na magodoro.
mwenyekiti
Na
huyu ana changamoto ya malipo,
nani?
ingawa kamati inatuambia ana changamoto ya malipo, lakini namwangalia
Zilikaa sana muda mrefu na tukafuatilia mpaka kwa rasi, ikawa ni changamoto ambayo hiyo sasa ni la kwetu viongozi, hatuwezi tukalizungumza hapo.
tulizungumze, ni changamoto ambayo inaweza kutukwamisha tusiende mbali.
Kule kwetu kule juu na chungu kilikuwa hakiko sawa.
Sasa kiko sawa wakati nani mfadhili alishaweka,
Sasa ni mambo mengine.
Mimi nataka niulize, utaweka fence hostel hii na ile na madawati. Je, katika fedha za madawati ni hizo hizo milioni 156 na
Ni vitanda.
na ndio makubaliano
vitanda
Vitanda na magodoro.
hiyo hiyo kwenye mkataba iko
kwenye mkataba iko hivyo,
Hivyo hivyo.
lakini hapa mtendaji.
Cha kusisitiza, mradi tunaona unaenda vizuri, lakini tunachosisitiza, mkataba unasema mwezi wa 5 mradi huo umekamilika. Kwa hiyo sasa hivi leo hii tuna mwezi wa pili, imebaki miezi mingapi? Ongezeni juhudi, bado kazi ni kubwa.
Tunachohitaji ni usimamizi, ili wakati tunaenda kumaliza mwezi wa 5 huo tunakuja sisi tukute kazi imekamilika.
Sawa, aende aongeze kasi.
Yaani hiyo ni kazi yako nani, mwenyekiti wa kamati, pamoja na watendaji wapo, lakini bila wewe kusimamia kazi ita delay.
Lakini kwenye miradi miwili kwanza, zile za mtumishi
Shida hapo katibu iliyopo ni sisi wasimamizi tu. Kama diwani uko serious na kamati yako, hakuna changamoto yoyote.
Na hicho ndio tumegundua. Lakini kuanzia kesho saa 4 atakuwa anapaua. Ile lingine atakuwa yuko site wanaendelea
Tena mimi kesho
saa 4.
nitapitia hapo.
Sawa.
Asubuhi.
Utatusaidia sana.
Ni sawa.
Kuna changamoto pale, lakini maeneo mengi ya miradi ya TASAF kuna pale Kanyerere aliagiza waziri wa TAMISEMI kumaliza lile jengo la nani, ni zahanati kituo cha afya Kanyerere pale nani, mpaka sasa hivi hakijakamilika kwa maelekezo ya waziri wa TAMISEMI.
Kituo cha afya.
Tuombe na pale upafuatilie. Tuna mpango wa kufika pale, lakini taarifa tunazo. Lakini pia kuna shule ya Kirabera, unakumbuka mkuu wa mkoa alifika pale tukapata mchango wa milioni 11,700,000 kitu kama hicho. Wewe mmoja wapo ulichangia shilingi milioni 5. Hizo hela mpaka sasa hivi hazijafika kule, wamesimama. Tumefika pale kujiridhisha hakuna kinachoendelea. Na tunakumbuka pale kwa mkuu wa mkoa alituambia hata mkizitaka sasa hivi Kirabera pale mjini pale
Pale mjini hata juzi sinilikuwa na wale waziko kwa mkurugenzi. Kwa mfano hata yeye pale hajapeleka.
ile ya kumalizia.
Kwa hiyo ngoja hiyo hilo ananyea katibu kesho nitamka nalo hilo.
Tulichoelekeza sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichoelekeza tangaze zabuni kwanza, tulisema itangaze leo, fundi apatikane, yeye aendelee na kazi, wakati huo mkurugenzi anatafuta fedha za kufanya nini, za kumlipa.
Naam.
Na tumekubaliana, wakasema fundi wameshampata, atakuwa anaendelea na mkurugenzi. Na mkurugenzi ametuambia miezi mitatu anakuwa amekabidhi wanafunzi wameanza kazi. Kwa hiyo tuombe na pale upafuatilie. Lakini pia kuna shule ya Nyatukara, nimesema shule gani ile? Ile ni mgogoro wa ardhi Isamilo. Ni kuomba uelekeze ofisi ya mkurugenzi kesho saa 2 wawe pale kwenye hilo shule kwa sababu ya mgogoro wa ardhi kati ya shule na mmiliki mwingine mwananchi.
Ya msingi. Lakini lile jengo mpaka sasa nyumba ya walimu 2 in 1 imefikia hatua ya lenta na kuezekwa, hajawahi kufika kukagua engineer.
Engineer.
Sasa ni kitu ambacho wanafanya wale mafundi wa kujenga wanashindwa kuomba fedha kwa sababu hawajakaguliwa. Kwa hiyo shida iko pale ofisini kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, na hilo nalo linatakiwa
Fundi gani huyo?
anaitwa nani?
Miti sijui miti.
Miti ya
Kata moja na miradi mitatu.
Unajua changamoto hapo ni kama nilivyomwambia mtendaji, kwa sababu wanaotoa tenda ni sisi huku kwenye kata.
sahihi.
Kwa hiyo hapo lazima mumuite diwani, muite na kamati yake.
Sasa diwani anachotujibu eti walishamtoa kwenye utaratibu. Hivi diwani anakujibu vitu kama hivyo. Kama mwenyekiti wa maendeleo ya kata anakuambia unajua katibu, zimekuja sheria sisi wakatutoa nje.
Utaratibu gani?
Diwani anajibu.
Jamani, mimi hapa hatukushirikiana wote hapa. Tushirikiana. Hayo katibu chama lazima muwe serious.
Mheshimiwa,
Haiwezekani diwani akakujibu hivyo, lakini kata B diwani anashiriki bila shida.
Si ndio maana unaona mambo yanakwenda. Sasa mimi hapa hela najua zimekuja lini. Mpaka leo jengo limefika.
sisi tayari tunaendelea
Si usimamizi mzuri.